Kujua mimi labda maamuma wa sheria. Sasa hivi najua ofisi zipo kama katibu wakuu.
David,
Je, waziri bado anaendelea kutumia gari ambayo ina kibao cha waziri kabisa?
Huo utaratibu ulianza wakati wa Magufuli, mara ya mwisho zile kampeni, uchaguzi ule wa mwisho ndio huo uhuni, lakini huo kawaida.
Ndio. Ndio. Na sasa hivi hapa bandari, sasa hizi bandari hapa maeneo, kwa sababu sisi tunafanya kazi karibu na bandari hapa. Naona hawa jamaa, kuna mlinzi naona alizuia mzigo, sijui alizuia nini. Imekuja gari ya waziri kabisa hapa, ndo naangalia hapa, naona naibu si waziri wa mambo ya ndani, sijui naibu nini, ndio hiyo gari yenyewe. Wakuja wanamkoromea mlinzi hapa, wanamwambia nini sijui na nini, kashuka dereva anamtisha. Kwa sababu nahisi ulikamata sio mzigo, nahisi ndio hao wa kwao wenyewe, inasemekana mzigo hauna risiti hauna nini hauna nini. Ndio sasa hivi mzozo na bado upo mpaka sasa hivi hapa. Mimi sasa sawa, kanaondoka kazini niondoke. Sasa wewe fikirie naibu waziri naye anashiriki kuja kuhujumu. Sasa mimi nashangaa serikali sio aina gani? Hii si serikali aina gani? Unategemea za wewe naibu waziri yeye ndo awe kidogo ya hata gari yake basi yeye ndo mtu mwema. Sasa sijui hichi kibao cha kwao au wamechonga tu auni, lakini gari V8 hapa na hiki kibao kinachosoma ndio hicho hicho. Wanafanya uhuni sasa hivi. Na ukiangalia nchi sasa hivi kila kitu ishavunjika vunjika. Sasa wewe angalia nchi kama hii tunavyoishi hapa sasa hivi. Abduli ambaye sio kiongozi wa, yani sio kiongozi wa serikali wala hana mamlaka yoyote, leo anakuwa na mamlaka mpaka watu wanamuogopa. Huku ukiangalia hao si yani kuna watu ambao ovyo ovyo kila kitu. Yaani ukiwa unafanya kazi ndio unaona kabisa ni vitu vya ajabu kabisa. Kulu kutishana tu. Chochote wao wanachoamini jambo kubwa ni kutoa roho za watu. Yaani kulu kutishana. Kulu kutishana. Yaani mzee wa watu hapa amekaa amepanic, watu wanaambia wewe subiri. Watapokuja viongozi wako asubuhi utawaambia uzuri wake na hapa kuna kamera kuna nini wataona. Yaani vitu vya ajabu kabisa. Sasa kama hao watu ambao wanafanya hivi hadharani, tena viongozi ambao wanatumia magari ya serikali, je, huko kweli inakuwaje? Inakuwaje na inakuwa nini? Na tumeona hata hapo mahakamani watu wanafanya hadharani kwa kupiga vile. Je, huko mafichoni inakuwaje? Bado tuseme kuna wema wote hapa au kuna jambo lolote ambao wao wanaweza kufanyia wema kama tukaishi kama zamani kama kiundugu kufanya nini? Lakini sasa hivi imefika hatua hata ukiona tena uniform tu ya askari unachukia. Unasema huyu ningekuwa naupata nafasi hata kwenye giza mimi ningemtia hata roba. Sasa fika hatua mlinzi wa amani unafikiria kumzuru. Inafika hatua sasa hata tukiona mabango ya mama mtu unachukia tu. Yaani tumefika hatua ni unachukia tu. Yaani ukiona hata kitu cha kijani hata kama kijaandikwa sisemi unachukia. Kutokana na watu tushajaa hasira, yaani tunatafuta tu sababu hiyo tu lipasuke basi tutafute sababu tumalizane nao. Lakini ilipofika hatua hawa hawawezi kusikia tena. Kama wanafanya vile zaidi wazi hivyo nini hawa watu wanatutendeaje gizani? Kama kwenye jua kama lile, taa zinaona, watu wanaona, vyombo vya kimataifa vinaona, kila mtu anaona. Huko gizani wenzetu wanafanya jambo gani? Mpaka unafika hatua mtu unaogopa, unasema kweli hata ndugu zetu waliopotea kila mdudu akina soka wako salama kweli kama hivi kwenye nani macho ya watu, watu wanafanya hivi huko ndani wanafanya nini? Ah, katikati viungo kweli hao. Yaani unatamani hata umjue hata mtoto wa askari yoyote anaishi huko, siku naye akipita naye upite naye. Yaani unafika hatua unaona sasa hii bora tu tunabadilishana maumivu. Kwa sababu hawa watu tukiongea kwa lugha hii, ipo siku watakupitia hata wewe wanampitia, hawana mtu wa kumpitia, watachagua wao, wanachukua yoyote. Usiseme wewe CCM, usiseme wewe Chadema, usiseme hawa wanampitia mtu yoyote ambaye hafati maslahi yao, yaani haungani na maslahi yao. Huyo Daniel Chonchorio sio alikuwa kabisa mneki wa kwao, yuko wapi? Kuna watu ambao walikuwa wa kwao kabisa, wako wapi? Mpaka ujifanye wewe mimi niko salama, hakuna aliye salama. Mtu ambaye ataenda kidogo tu na maslahi yao pembeni hawezi kuwa salama. Sasa sisi tunasubiri nini? Sisi tunasubiri tuje kuambiwa na nani? Sisi tunatakiwa afanyiwe nani ili ndio sisi tushtuke? Nchi inabakwa, nchi inafilisiwa. Hawa watu tena hawana wanalojali. Tunataka tufanyeje ili tuone kabisa kwamba sisi sasa hivi hamna chochote kinachofanyika. Hamna sehemu yoyote ambayo utaenda kupata jambo la haki, iwe polisi, mahakamani, hospitali, wapi, hakuna, hakuna. Sehemu gani ambayo mtu asimame sasa mimi nimeenda nimefanyia jambo la haki bila kutoa rushwa. Nimefanya jambo la haki. Sasa ukitoa rushwa sio haki hiyo, hiyo umenunua, umeonga. Sehemu gani umeenda au umepata tu kwa sababu mimi Mtanzania raia nimekuja nimelalamika nimefanywa hivi kweli yote iwe mashuleni wapi, kila kitu kimekolapse. Sasa tunasubiri nini? Tunamsubiri nani? Nani huyo mjomba, nani huyo shangazi aje kutusaidia kutukombolea nchi yetu? Tumeenda kupewa zero limekaa pale nani juu pale halina lolote linalojua zaidi ya ushangingi tu na mambo ya kijinga jinga. Picha wanaweka wenyewe wanakumbatiana, alafu mwisho wa siku wanakuja kutisha watu. Sasa kama mama yako kaamua kwa malaya, si malaya tu. Mama yako kaamua kuonyesha malaya yake malaya tu. Sasa unakuja kutumla nani? Tateka wangapi? Mdomo kazi yake kusema na unachokiona. Unachokiona macho yanaona, mdomo unasema. Ile picha uliona wapi?
Watu wanafanya vile. Yaani utaratibu wa kusalimiana kwa viongozi wa kitaifa kwa unajulikana. Wewe ukakumbatiana na jitu kae tena lina sifa chafu. Lengo lako ni zero ya kichwani ina tafsiri hadi kwenye karatasi na kila kwenye matendo yako. Yaani ukiwa na zero kichwani huwezi kuificha. Yaani utafanya tu kwa kusema, kwa kutenda. Lazima itandike, yaani lazima itaonyesha uziro wako. Unaweza ukawa na mamlaka makubwa, lakini kama una zero kichwani itakwambia tu huyu mtu ni sifuri. Huyu mtu ni sifuri. Hata ufanye nini, hata wakupambe vipi, kama una zero ya uwezo, ya uelewa, wewe ni zero tu. Na ulishatuambia mwenyewe wewe ni zero, ulifeli. Sasa unategemea utamlaumu nani? Shangazi, kutokana na mazingira ya kazi leo nilokuwepo, mimi naomba niishie hapo, nitapata nafasi nyingine nitachangia. Asanteni sana.
Asante, pole sana King David. Kwa kweli inakera kwa haya maswala. Mimi huwa nawaambia sana watu kwamba mtu akishapata nafasi alafu akawa anaitumia vibaya, basi hiyo ni dalili ya huyo mtu kwamba hana uwezo wa.
Hiyo gari ipite hapa. Hiyo gari ije hapa.
Haya, ngoja tumute tuje kwako Lugamarira. Lugamarira, karibu.
Shukran sana my sister. Na pole pole na yote yanayoendelea.
Asante, karibu.
Mbona najisikia kiasi hiki, ni nini tena leo?
Mi nakusikia vizuri nakusikia sawa tu, karibu.
Hapo sawa. Yeah, well, hizi siku mbili tatu kuna mambo yameendelea kwenye nchi hii ya kushangaza, lakini kuna ambayo yanastajabisha, kuna ya kushangaza lakini mengine yanastajabisha kabisa. Lakini kidogo moyo wangu unaanza kupata matumaini baada ya kuona wananchi wameanza kufika mwisho, na kuona kwamba sasa tunakataa wahuni. Mmoja kwanza nitaongelea kuhusiana na tulipata Kisutu. Tunajua mchongo wa Kisutu huwa tunajua kwamba huwa inaendeshwa kwa simu kutoka juu, lakini sasa kuna sarakasi zinaendelea Mahakama Kuu. Ngoja nilitaje jina hilo vizuri, Mahakama Kuu Tanzania. Yaani Mahakama Kuu Tanzania na penyewe pameanza sarakasi kama Kisutu, na kinachoendelea Mahakama Kuu nacho ni cha ajabu. Yani huwezi kuamini kwamba hii ndio inaitwa mahakama, yani ndio Mahakama Kuu Tanzania. Hiyo moja, wanaona yanafanyika yale ya Kisutu tena. Lakini la pili, hivi karibuni kumetokea yule kaka wa Jamii Forums ameweza kuongea, maana hata kuongea Watanzania wengi kuongea na kwenyewe ni uoga, wametishwa na waelewa Watanzania wenzangu, lakini kuna kitu kilishangaza dunia, na kama mimi nimekipata nikiwa Marekani, kuna watu wamekipata wakiwa Sweden, kuna watu wamekipata wakiwa Finland, kuna watu wamekipata wakiwa China, popote pale. Kuna ujumbe ametumiwa huyu kaka kwamba wewe piga kelele, endelea kupiga hivyo kelele, tukikudaka tutakupoteza, alafu Watanzania watapiga kelele, oh, free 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 nani Saulia, alafu tumepotea kama maji, utapita kama upepo. Kuna vitu vya kujiuliza kwenye statement ya namna hiyo, na jamaa ameprove kabisa. Ndio jamaa, shout out to him, ni kisiki cha mpingo yule bwana mdogo, ni kisiki kweli kweli. Lakini hiyo message imelini kwa wahuni hao ambao wanaongoza nchi hii. Sasa kuanzia mahakamani ambayo tunayaona yanaendelea sasa hivi Mahakama Kuu Tanzania, alafu ukaja na haya yanayoendelea ya utekaji, yanatupa nguvu kiasi gani kujitokeza kwenda kusimama na kupambania haki tarehe 29, kwa sababu mtawala aliyoko madarakani amefika level ya kwamba haoni tena aibu kwake yeye, potelea mbali, yani potelea. Tarehe 29 kwanza ni washauri wa Tanzania, tarehe 29 mkazi ambao unakaa Bukoba kule Kanyigo ndani vijijini kule, ukitoka Kanyigo naenda kule Kagera, kuna sehemu moja kule Misenye kule mpakani mwa Uganda, unatakiwa uwe na kipeperushi mpaka sasa hivi cha tarehe 29 maandamano, kupambania nchi yako. Popote ambapo kuna vijana watano lazima tuambiane taarifa ya tarehe 29. Acha wang'ang'anie mitandao. Dunia hii ni dunia, tunaongea 2025. What's wrong with these people? Tunaongea 2025, hatuhitaji hata redio kaka, hatuhitaji hata mtu fulani atusaidie. Tuna simu kiganjani, dunia ipo kiganjani sasa. Ujumbe mmoja utakaotuma kwenda Misenye, ujumbe utakaotuma mmoja kwenda Mbwinde huko vijijini huko Mbwinde huko Tanga huko, kwamba tarehe 29 kutakuwa na jambo zuri sana la tarehe 29, kwamba Watanzania popote simama. Na nilikuwa napendekeza kipeperushi kingine kiongezeke cha kwamba Samia amekataliwa na Watanzania. Sema no to Samia, kiandikwa hivyo hivyo, sema no to Samia, sema no to CCM.
Tanzania ni nchi free, ni nchi ya kidemokrasia. Sasa Watanzania wameamua kupaza sauti zao, hawataki tena ujinga. Unaona? Kwa hiyo hilo linawezekana na hilo lipo kwenye pipeline, and then that one is going to be done anyway. So whether you like or not, hiyo itakuwa itafanyika. Upende usipende, hiyo itafanyika. Kama inakupasua pasuka, ufe ufanye hivi, hiyo itafanyika hivyo itakavyofanyika. Lakini vile vile hatuwezi kupita hivi hivi kutowapongeza wanachadema wanachokipitia sasa hivi: makovu migongoni, makovu kwenye unyayo wa miguu, makovu kwenye vichwa, matusi, udhalilishaji wa kutukanwa, matusi makubwa makali makali. Mimi niwape shout out kwa nyinyi wanachadema ambao mmepita maumivu ya namna hiyo, na wanaharakati wengine wote ambao mmekumbwa na huu udikteta wa uliopo nchini Tanzania. Unajua watu hawafahamu Tanzania likoje. Kanchi ka Tanzania kalikuwa kamejificha kwenye kichaka cha amani huko ndani ndani, unakachokonoa huko, watu walikuwa wajui kilichopo ndani ya Tanzania, watu walikuwa wajui. Dunia sasa imejua, kwa sababu katika ile East Africa Tanzania iko imejificha huku, yenyewe ndio inatatuaga migogoro ya amani kwenye nchi nyingine, kumbe yenyewe ndio imeoza. Watu walikuwa wajui kwamba Tanzania ndio imeoza, yani yenyewe ndio imeoza vibaya sana, yani yenyewe ndio inahitaji msaada, afu inaenda kutatua matatizo ya watu wengine. Hiyo lazima tulifikirie, lazima. Sasa kinachoendelea mahakamani sasa hivi nianzie pale mwanzo. Hebu fikiria ngoma inayochezwa Mahakama Kuu sasa hivi. Mimi hapa lazima niwaite nyinyi mawakili, mawakili wa Tanzania, sehemu yenu ya kazi takatifu inachezewa na nchi ya Tanzania, inachezewa na muhuni aliyoko madarakani. Ni lazima msimame kutetea sehemu yenu ya kazi, sehemu ofisi zenu, sehemu takatifu inachezewa na mwenye nguvu. Sasa mkikubali ichezewe namna hiyo, hakuna mwananchi atakayewapa kazi. Kama una kesi yako fulani fulani, unaona kwamba umenyanyaswa na mtu fulani aliyoko serikalini, nitashindwa kupa kazi kwa sababu sehemu yenu inachezewa na mmeshindwa kusimama, na mnaona kabisa majaji wanachezea sehemu zenu za kazi. Yaani mteja anashindwa kupewa haki, anachezewa haki yake. Mheshimiwa Lissu, ubarikiwe sana na wewe kwa kweli umetufungulia yaliyokuwepo Kisutu, lakini umetufungulia na yaliyokuwepo Mahakama Kuu. Lazima nihitaje hivyo, Mahakama Kuu Tanzania yenye watu wasomi. Hapana, ndo ukweli huo, yenye watu wasomi. Yaani hiyo ndo yenye watu wasomi. Yaani ukitafuta haki Tanzania pale utaenda Mahakama Kuu. Leo hii tunaona Mtanzania anatoka nyumbani kwake anakwenda kupigwa kirungu Mahakama Kuu. Wow, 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 let me nipige makofi. Wow, hiyo ndio Tanzania. Yaani Mtanzania anatoka nyumbani kwake amepaka mafuta, amepaka kila kitu, amependeza. Ngoja nikasikilize kesi ya mheshimiwa wangu, Mheshimiwa Antipas Lissu. Sehemu ya unajua Tanzania kuna vitu. Ai, sasa nyinyi mnatuaibisha nyinyi. Yaani nyinyi mnatuaibisha. Huko Marekani amefariki juzi, ameuawa kule Utah. Hoja zake zilikuwa ni kali sana yule bwana mdogo, lakini kuna hoja moja ambayo unaweza ukamuita ni mbaguzi. Alisema hivi, si, watu weupe ama nchi za kibepari zilifanya kosa kubwa kuachia wa Afrika wajitawale. Ilikuwa ni kosa kubwa sana, kwa sababu tumegundua watu weusi walikuwa hawajawa ready kujitawala, walikuwa wako tayari kujitawala. Sasa wewe unaweza ukamuita mbaguzi au ukamuita ni mnyanyasaji. The mentality of African leaders ndizo hizo hizo, ndio maana tunatukanwa haya matusi. Yaani mtu anakaa madarakani, anataka afie madarakani, amrithishe baba yake, amlishe mjukuu, asombe, anyonye, aibe, afanye vyovyote anavyoweza. Na ndio maana tunatukanwa na hao watu. Wote wasema ah, huyo mtu mweupe. Nairudia tena hiyo kauli, is very strong and ina maana. Anasema hivi, kosa tulilolifanya kama watu weupe au mabepari ni kuachia hizi nchi za Kiafrika nyingi zijitawale, kuzipa eti jitawale, zitafute uhuru zenyewe, kwa sababu hazikuwa tayari kwa ajili ya uhuru. Zinaongoza kuuana wenyewe kwa wenyewe, zinaongoza migogoro, wakikaa madarakani wanang'ang'ania, yaani wanauana vibaya mno kuliko hata sisi. Kwa hiyo imenipelekea kwamba tulifanya makosa kuwapa hawa, kuachia. Na sasa kwa kauli hiyo, hebu iangazie, chukua kamera zako zote, iangazie Tanzania hivi wiki karibuni.
Wow, unashuhudia clip moja, askari na askari na askari na askari na askari wameamsha marungu, wanapiga mwananchi mmoja, ni kama wanapiga mbwa yani, bu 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 bu, yani wanapiga kama wanapiga ngoma vile, yani ngoma unavyopigaga ngoma bu, bu, bu. Wanapiga. Sasa unajiuliza yule mwananchi amefanya nini? Ameiba? Ah, aliiba. Ah, amefanyaje? Amekuja mahakamani. Oh, so Tanzania kwenda mahakama kuu is a crime. Kwa hiyo nyinyi wazungu mna haki ya kututukana sisi weusi. Akili zetu zinafanana na ngozi yetu. Yaani sisi akili zetu zinafanana, ni kweli zinafanana na ngozi yetu. Ukishuhudia Mtanzania anapopigwa marungu, unaweza ukasema huyu anapigwa na nani rafiki yangu? Kumbe anapigwa na ndugu yake, kaka yake, Mtanzania mwenzake. Yaani jamaa anapiga, utafika kama vile tomorrow, there's no tomorrow. Yaani like there's no tomorrow, we got you. Na sasa ngoja tukuonyeshe, pum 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 pum. Wani wanashambulia kabisa. Hiyo tena ngoja nishindilie hapo. Hiyo ndiyo Tanzania kaka. Stori za Tanzania kwa sasa hivi duniani kila mtu anaongelea hicho. Hiyo ndiyo Tanzania. Ukitaka stori za Tanzania, ingia kwenye YouTube, angalia mwananchi anavyofanywa. Mbwa sio mbwa, ng'ombe sio mbwa, pum pum pum. Yaani sasa ndio maana nakwambia wewe ulioko kijijini hauko salama, usijitie kinani ukafikiri kwamba uko salama. Haupo salama hata kidogo. Tarehe 29 inakuhusu kupambania, lakini sio kabla umefika tarehe 29, onyesha mshikamano wa kwamba haya yakubaliki. Wanaopigwa unaweza ukawaita wanachadema, lakini ni ndugu zako ni Watanzania wenzio. Acha sisi tulioko Ulaya tutukanwe kwamba nyinyi watu weusi, nyinyi ni wapumbavu, tutabeba huo msalaba. Na ni kweli ukirudi kwetu kwenye nchi zetu, watu wanafanya mambo ya kipumbavu. Stori hizo za watu weusi ndio hivyo. Sasa lazima tusimame, tuache unafiki wazee. Yani unafiki ni mbaya sana. Leo jitu nakwambia nitakuwa na wewe kaka, nitakuwa na wewe, nitakuwa na wewe. Yaani kaka mimi nimeumizwa, yaani nimechukia serikali hii. Alafu huyo huyo baadaye unamsikia, kaka, wewe utabadilisha kitu gani wewe? Wewe tulia bwana wewe, watakupoteza. Ruge nakwambia watakupoteza. Oho, huna cha kubadilisha kaka. Wewe pambania maisha yako. Lakini pembeni huyo anakuambia, huo unafiki lazima hicho kitu kinatutafuna sana Watanzania. Lazima tukibadilishe. Kwa hiyo tunayo tarehe 29 Mungu ametupa, kama watu wengine ambao wameona vipigo ambavyo wamechukua hawa wenzetu wanaopambania haki, ambao tunaamini sehemu ukienda mahakamani sehemu ya haki. Wao jamaa wamefanywa kinyume na maumbile, wamechukuliwa wakawa wanatembezwa matembezi ya amani ndani ya nchi yao, wanatembezwa na jeshi la polisi kwenye gari la polisi ambao unafikiri kuna usalama, wanatembezwa wanazungushwa nchi nzima yote, alafu wanaenda wanatupwa msituni. Haya mambo tulikuwa tunayaongea tunayarudia, lazima tuyaongee kwa sababu hizi platform ni za kuongea kaka. Mtu atakwambia mmeongea sana bwana, nyie hamnaga vitendo. Kwenye platform za namna hii tunaongea. Kwenye vitendo njoo utafute vitendo sehemu nyingine, maana na hayo maneno huwa ni ya kiuni. Yaani unasikia muhuni kwa sababu amejificha humo, yeye anaogopa hata kuongea, anakwambia kaka, bwana, kuongea kumefika mwisho kaka, sasa twende kwenye kitendo, kwa sababu hata kuongea kwenyewe wewe huwezi. Hicho kitendo utakiweza ndugu yangu? Tujiangalie wenyewe. Na kushauri kitu hapo hapo ulipo na simu yako, andika neno kwamba tarehe 29 tunaandamana